أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam. Kwa hiyo aqaidu ljinni wa diyanatihim, imani na misingi ya majini na dini zao, tukapata kufahamu ya kwamba wapo Waislamu, wapo Wakristo, wapo Mayahudi na Waislamu wa kijini ni kama vile Waislamu wa kibinadamu kabisa. Wapo Kadaria, wapo Shia, Ahlusunna wa Ahlu Bid'a wa ghairi dhalika. Wa minhum ta'i'u rasi, na wapo majini wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wapo wanaomwasi Allah tabaraka wa Ta'ala. Wattaqi wal fajir, na wapo wanaomcha Allah jalla jalaluhu, na wapo walioshikilia barabara ya uovu. Waqad akhbara Allahu ta'ala anhum, Mwenyezi Mungu ametoa habari juu yao, annahum qalu, ya kwamba majini walisema, wa anna minna salihun, ya kwamba kati yetu wapo majini wema. Wao wenyewe wanatoa hili thibitisho ndani ya Qur'ani, ikatajwa katika sura Jini aya 11, wa anna minna salihun, kati yetu wapo majini wema wanaomcha Allah tabaraka wa taala, wa minna duna dhalika, na kati yetu wapo kinyume cha hao wema, kunna taraiqa qidada, basi tuko tabaka mbalimbali. Wapo wanaomwabudu Allah, wapo wanaomwasi Allah, wapo Waislamu kisawasawa, wapo Waislamu feki, wapo waovu na wapo namna hiyo, kama vile wanadamu walivyo. Qala Ibn Abbas, kunna taraiqa qidada. Ibn Abbas kwenye tafsiri ya kipande cha aya hii akasema, ay minna almu'minuna wa minna alkafirun au kafir, wapo kati yetu majini waumini na wapo kati yetu majini makafiri. Qala Ibn Taymiyyah, akasema Ibn Taymiyyah, ay madhahib shatta, wapo madhehebu mbalimbali, wapo madhehebu mbalimbali kama vile wanadamu, muslimuna, wapo Waislamu, wa kufaru, na wapo makafiri, wa ahlu sunna wa ahlu bid'a, wapo ahlu sunna na ahlu bid'a, kama vile Waislamu wa kibinadamu walivyo, na majini wako namna hiyo hiyo. Kwa watukufu Waislamu, tunachokizungumzia ni kuashiria ya kwamba viumbe hivi havijaletwa kwamba sisi tuvifanye ni vitegemezi vya maisha yetu, bali Allah tabaraka wa taala aliviumba kwa ajili ya ibada. Wapo kati yao wanamwabudu Allah, wapo kati yao wanamwasi Allah tabaraka wa taala, kama vile wanadamu. Kwa hiyo ikiwa ni ulinzi, tutake ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni afya, tutake afya kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni biashara kufunguka, tutake biashara zetu kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni kubaki kazini tulikoajiriwa, tuombe jambo hilo kwa Allah tabaraka wa taala. Amka usiku, ya Allah, kibarua nilicho nacho kupata ni ngumu, Allah nithibitishe kwenye kazi yako, ili nipate riziki yangu wepesi, nipate kuabudu Allah tabaraka wa taala. Hii ni dua, muombe Mola wako, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni. Mwenyezi Mungu kila siku anashuka kwenye wingu.
Dunia fi thuluth al-akhir, katika thuluthi ya mwisho ya usiku, anauliza hal min taibin fa atuba alayhi, je, kuna yeyote anatubia dhambi zake nimpatie tauba? Hal min saili, je, kuna yeyote anaomba fa u'tiya mas'alatahu, nimpatie majambo yake, mpaka itoke alfajiri. Lakini wakati huu mwanadamu amelala na shida anazo tele, lakini anaamka asubuhi anakimbilia msituni huko, sijui kuna babu fulani, akapiga magoti huko, apeleke dua zake huko. Wakati Allah jalla jalaluhu amekesha siku kucha, una tatizo ni kujibu, una shida ni kuondolee, una msamaha unataka nikusamehe. Ah, tumelala sisi, twenda kumtafuta mtu ambaye hata hajatuuliza, ikawashwe uji haitwe. Siku moja kuna jirani anaeleza anavyoonyesha ule, yani anaonyesha ule uzito wa shirki, kwa sababu washirikina wakati mwingine hujisifia shirki zao na kusifia alichokifanya. Sasa anaeleza kama jirani yetu tumekaa pale, anaeleza nilienda pahali mimi, nilienda pahali nikaambiwa ngoja nimuite mzee. Yule mzee aliyeitwa anasema kaja nyoka mkubwa. Yule bwana afanya vitu vyake huko, kaja nyoka mkubwa. Yule nyoka alipotokezea kamwambia usiogope, tulia. Yule nyoka akaja kwa karibu yake, ainua kichwa na waangalia, na mwangalia aliyemuita na aliyeitiwa. Akaambiwa sasa zungumza unayoyataka. Hicho unachokitaka nini? Si ni dua. Lakini dua hii anaitaka kwa nani sasa? Kwa Allah tabaraka wa taala, ama kwa huyu nyoka aliyekuja ambaye ni jini? Tena anasifia ndivyo toka hapo mambo yangu yakawa vizuri, ndio yatakuwa vizuri, kwa sababu Allah tayari kashasema ndani ya Qur'an, nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza mtu alikoelekea. Ukishaona kwamba ili pango itafunga majambo langu, wallahi yatafunguka. Ukishasema kwamba ili nyoka litatatua matatizo yangu, yatafunguka. Ukishasema ili jindonga liweko chini ya mvungu utapata mtoto, utapata mtoto, kama Allah alivyosema, nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza mtu alikotaka kuelekea. Thumma nuslihi jahannama, kisha tutakuja kumdumbukiza ndani ya jahannam. Naam, ukishaona kwamba huwezi kutatuka matatizo yako ni kusujudu mbele ya Allah tabaraka wa taala, mpaka kwa sujudu kwenye mijoka, kwenye majini, basi sujudu sana ni utayapata, lakini mwisho nini? Jahannam wa bi'sa al-masir. Na haya ni makazi mabaya. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mashaitani au majini kwa jumla, hata wao wamekalifishwa na sheria ya Muhammad alayhi salatu wasalam, wanatakiwa kwa Waislamu wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwani Mtume anasema la yusma'u bi yahudi au nasrani, hatosikika baada yangu kwangu mimi, awe mtu ni Myahudi ama awe mtu ni Mnasara, bi maana Mkristo, hatonisikia habari zangu mimi Muhammad. Thumma yamutu, kisha afikiwe na mauti afe, walam yu'minu bi, hali ya kuwa bado hajanikubali na kuniamini, illa kana min ashabi nar, isipokuwa atakuwa huyo ni mtu wa motoni. Hadithi sahihi al-Bukhari. Yani hatosikika yeyote mbele ya Allah baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, awe Myahudi ama Mkristo, akabakia na dini yake hiyo mpaka akafikiwa na mauti akafa, Mtume anasema mtu huyu ni wa motoni. Sasa kama sisi tutakaa tuna shakashaka na maneno haya, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo majini wote wanatakiwa kwa nini? Waislamu wafuate sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasali, wafunge, watoe zaka, waoane kisheria, waache dhambi, waache dhulma zote kama vile Waislamu wa kibinadamu. Ikiwa jambo ni hili, inaashiriwa kwamba sisi sote tunatakiwa kutaka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala, kutaka uchumi ufungue kwa Allah tabaraka wa taala, biashara zetu zinoge vizuri kupitia dua kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini tukienda kupata wajidude tuwe kwenye Tumetoka kwenye mduara wa nini? Wa Uislamu. Tumetoka. Kwa hiyo atakuwa Muislamu aishi maisha aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Nikimalizia nukta hii, Al-Allama Ibn Taymiyyah anasema ay madhahibu shatta, hata majini nao wanagawanyika kwenye madhehebu mbalimbali, muslimuna wa kufarun wa ahlu sunna wa ahlu bid'ah. Wapo majini Waislamu, wapo majini makafiri, wapo ahlu sunna na wapo waliobeba uzushi kumzushia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivi ndivyo walivyo. Kwa nini tumezungumza topic hii? Kwa sababu tufahamu viumbe hivi vimeletwa kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Hata wao wanamwasi Mola na wanamtii Mola kama vile wanadamu. Waishi maisha yao na sisi tuishi maisha yetu, tutafute radhi za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuwafiki la kheri, aturuzuku tauba kabla hatujafa, atusamehe dhambi zetu, atukubalie ibada zetu, atuthibitishe katika ibada na katika dini ya Uislamu, na tuondoke katika ulimwengu huu tukiwa sisi tunatamka la ilaha illa Allah, tuondoke katika dunia hii tukiwa tunatamka la ilaha illa Allah, tuondoke katika ulimwengu huu hali ya kuwa tunatamka la ilaha illa Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Insha Allah taala, dakika chache ambazo zimesalia, ikiwa kuna swali lolote juu ya swali hili na darasa hili ambayo tumezungumzia, Muislamu anaweza kuuliza insha Allah.
Nasema hivi mwalimu, sisi tu Waislamu na wale wako nje na wako ndani, majini nao hivyo hivyo, wao wanaonekana wakitia mtu mwema akifariki wanakuja wanapata thawabu.
Naam, Sheikh wangu. Ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Sisi tunapata thawabu za bure, sisi watu hatuonani, tuko katika thawabu zao. Mungu akwambia kitu
Hebu malizia swali vizuri kidogo nikuelewe.
sema hivi,
Naam.
Muislamu akifa wakwenda kuzika thawabu, majini nao hivyo hivyo.
Ndio. Naam.
Sasa wao watu wema kwetu wa binadamu waenda wao majini wanakuja kuzika wanapata thawabu.
Ndio.
Sasa itakuwaje kupata thawabu kwao sisi tu Waislamu na wote tunamcha Mungu?
Ndio.
Itakuwaje hapo?
La, bismillahir rahmanir rahim. Nafikiri tumesema katika darasa letu ni kwamba inatakiwa majini wamwabudu Allah tabaraka wa taala kupitia sheria aliyokuja na Mtume alayhi salatu wasalam kivyao. Sawa? Asikae ndani ya mwili wa mwanadamu akasema mimi ni Muislamu, kwa hiyo namwabudu Mungu nikiwa ndani ya mtu. Yeye anatakiwa apange safu kando hapo, sawa, tusimuone kama alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Sawa, shekhe wangu. Kwa hiyo akija kwenye mazishi yetu, sawa, akosa kuja, sawa, kwa sababu mazishi ni fardhi ya kifaya kutosheleza, na wala sisi tukasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitoka kwenda kufanya dawa maalum kwa ajili ya majini, sawa, akifuatwa na walinganiaji wa kijini, akitoka Mtume peke yake. Tukasema hii ni maalum kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo akitokea ustadhi yoyote ama shekhe yoyote ama mlinganiaji yoyote akasema kwamba mimi kuna sehemu anaenda peke yangu kuwalingania majini, huyu ni muongo. Labda jini awe amepanda kwenye kichwa cha mtu baada ya kusoma Qur'ani, pale ndio kuna ruhusa ya kumlingania aache dhulma. Sasa shekhe wangu, kwa maadamu sisi hatuoni majini, hatuwezi kuhudhuria kwenye nikaha zao wala mazishi yao. Kinachotakiwa ni wao wazikane Kiislamu, waoane Kiislamu, wamwabudu Allah kupitia mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, kama vile Waislamu wa kibinadamu. Naam. Naam, shekhe wangu.
Umesema kwamba kwa mashetani au majini kuna madhehebu mbalimbali, kuna mirengo na kadhalika.
Ndio. Mbali mbali. Ndio. Naam.
Sasa katika sisi watu tuko na mirengo, tuna madhahabu, huwa saa ingine tunatokea uhasama na vita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, hao wenzetu nao pia hutokea uhasama na kuwa na vita?
Anasema Sheikh, aljinnu kalinsi tamama, majini ni kama watu kabisa. Kama vile sisi tunavyozozana na misimamo ya madhehebu, hata wao wanazozana hivyo hivyo.
Sasa wangu hivyo hivyo
Mm. Na wanapigana.
na wanapigana, wako wenye nguvu na wako hawana nguvu, kama vile wanadamu. Kinachotakiwa Mtume Allah anasema inna hadhihi ummatukum, hakika umma wenu huu wa Kiislamu ummatan wahida, ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiye Mola wenu niabuduni. Anasema fataqatta'u amrahum bainahum, wakagawanya jambo lao baina yao, yani Uislamu wao wakaugawanya gawanya wenyewe, lakini Allah anachokitaka ni Uislamu mmoja tu, la ilaha illallah moja tu. Yale makundi makundi Allah anasema tuligawanya sisi wenyewe. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa kile kilichoshikilia wanajisifia nacho, lakini Allah hataki hicho. Anachokitaka ni la ilaha illa Allah, watu wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa shekhe wangu, kwenye aya nyingine sura Tauba, Mwenyezi Mungu anasema fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakat fa ikhwanukum fi din, ikiwa makafiri ama washirikina watatubia, bimaana watatamka la ilaha illa Allah. Hiyo tafsiri ya sawa kwenye tafsiri ya Ibn Kathir. Ikiwa watatubia washirikina na makafiri, bimaana kutubia kwao waseme la ilaha illa Allah, kisha wasimamishe swala na watoe zaka, ni ndugu zenu kwenye nini? Dini. Hapo hakuna ndevu, hakuna kanzu fupi, hakuna chochote hapo. Ni swala, zaka, la ilaha illa Allah. Ukitaka ndevu ni sunna, eka. Kama unaona imani yako haijafikia huko, si lazima ndevu. Sasa shekhi wangu, wala watu wasitetane na kutukana kwa sababu eti mtu ana nini ndevu. Leo unapata msikiti mama sema stau, wanawake wote wakae kule nyuma, akiashiria kwamba wala hawana ndevu wakae wapi? Mtume hakufanya hayo, Mtume hakufanya hayo, wala hajaambia mtu mwanamke akae huko nyuma kwa sababu hata hana ndevu. Hizi ni itikadi puzi ambazo kwamba watu wako nazo, na ni vijana ambao kwamba wamebeba elimu kimakosa. Wala haifai kwamba wazee wale wanawake wote wapange safu nyuma, akiashiria kwamba wala hawana ndevu fanye nini, wakae nyuma. Hiyo sasa kuweka ndevu, mtu akitaka aeke, ukitaka zipunguze, utakapotaka, lakini swala ni wajibu, somo ni wajibu, hija kama una uwezo ni wajibu, zaka kama una mali ni wajibu, si ndio? Lakini sasa leo sisi tunatoana kwenye Uislamu kwa sababu ya vitendo vya sunna. Sasa watu hawasalimiani kwa sababu ya sunna, sio kwamba huyu bwana mimi namchukia sababu haswali, hana ndevu tu, hiyo tu. Sasa Allah tukitaka sisi kwetu ummatan wahida, umma mmoja ni la ilaha illa Allah, wa ana rabbukum fa'budun. Aya nyingine wa ana rabbukum fattaqun, mimi ndio mola wenu nicheni. Kwa hiyo anachotaka Mwenyezi Mungu ni la ilaha illa Allah, sala, zaka. Zikitimia hizi vitu vitatu, nyie ni ndugu kwenye nini? Dini. Hiyo ni Mungu anachotuambia. Nafikiri imefahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie hilo.
Nauliza hivi, ile swali la juzi ulisema nenda kuangalia vitabu, na umeangalia angalia vitabu, tufundishe shekhe leo la kuwa mtu mbaya akifa weka kelele, wale majirani zake nao huwa wanasikia kelele zile au la?
Naam, Sheikh wangu. Ndio, swali gani? Nikumbushe hilo swali. Naam. Hili swali silo langu. Kuonekana ilikuwa ni ustadhi mwingine kwa darasa.
Sawa.
Alifungamana na kheri sana inshallah. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu na atusamehe tulikokosea na atuthibitishe tulipopatia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi